Katika jina la Yesu. Haleluya. Weka mkono wako juu, sema haleluya. Piga kelele, sema Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda. Haleluya. Makofi sasa kwa Yesu. Siku nyingine sasa ya Jumapili, nachukua nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya. Lakini pia nichukue nafasi pia kuwashukuru wale wote ambao tulikuwa pamoja kwenye chumba cha maombi cha mafungo siku mbili. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Muda wetu sio rafiki, unatupita na tuacha. Nichukue nafasi pia kuwashukuru viongozi, waratibu wa ibada na mambo mengine waliohusika pia kuratibu mambo yote pia na kuweka sawa habari yetu ya ziara ya kwenda semina. Haleluya. Habari ya ziara ya kwenda semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale pia ambao tumeshajiandaa tayari, tumelipa ada zetu na tumeandaa nauli na kuorodhesha majina yetu. Bwana wabariki sana. Haleluya. Sasa ni muda tunakwenda kujifunza, hatupotezi muda. Bwana asifiwe sana. Ni muda na wakati tunakwenda kusikia kutoka kwa nani? Andaa daftari yako na kalamu. Ikiwa tuna wageni kati yetu hapa waliotutembelea, Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Baadaye tutapewa nafasi ya utambulisho. Haleluya. Chukua daftari yako, kalamu, tuingie kwenye kipindi moja kwa moja. Niombe tubane nafasi za mbele. Nikikuona huko kiongozi Priska sipati vizuri. Na kama kuna mtendakazi anahusika kwenye kitengo hicho, naomba watu wapange. Haleluya. Watu tuwapange vizuri. Jina la Yesu Kristo. Mungu nakutukuza na kushukuru kwa siku njema tena ya leo. Umefurahi na kupendeza kwamba watumwa wako tupate kuwepo katika nyumba yako. Tunasema asante. Vile vile tena ninakualika Roho Mtakatifu upate kujidhihirisha saa njema kama siku ya leo. Tupe neema ya kusikia kutoka kwako yale ambayo Baba amesalia yanayopungua kwetu, Mungu apate kutufundisha na kutujuza. Watumwa ni wasamani, wageni, wenyeji, watendakazi, viongozi, kanisa kwa pamoja kijumla, naweke mikononi mwako Mungu. Roho Mtakatifu tawala nafsi zao kupitia jina la Yesu Kristo. Jitwalie nafasi, wote wawe mali yako. Kwa ujumbe wa leo, mpe neema hata mwingine kutoa hatua nyingine akapate kuimarika akitumikia wewe. Katika jina la Yesu wote tuseme amina. Kazi za giza zishindwe. Makofi kwa Yesu. Andika sasa ujumbe wa leo. Andika. Andika. Kuzivunja. Umeshaandika? Aya, naandika, nasoma tena kichwa cha somo. Kuziangusha na kuzivunja madhabahu zao za siri. Kuzivunja na kuziangusha madhabahu zao za siri. Kuzivunja na kuziangusha madhabahu zao za siri. Kuzivunja na kuziangusha madhabahu zao za siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kwa wenzetu ambao ni wageni wanaotufuatilia mtandaoni, haleluya. Hata wewe pia unaweza ukawa umeshasahau nini maana ya madhabahu. Nitaanza kwenye madhabahu za kimila au za asili. Madhabahu ni mahali popote pale ambapo kuna connection ya miungu au nguvu za giza. Madhabahu ni mahali popote pale walitambikia wachawi, Waganga au mizimu, wazazi, wazee, babu zetu, mahali popote pale tu wafanya vitu vya namna hiyo, matambiko, kwa lugha nyingine panaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa lugha ya tofauti na Kiswahili ndo panaitwa nyaruju. Haleluya. Lakini pia madhabahu inaweza ikawa ni makaburi, mahala ambapo labda watu wanaingia na kuinama na kuinuka wakiabudu, wakitoa maneno fulani kaza wa kaza. Maeneo kama hayo yote yanaitwa ni madhabahu. Sasa madhabahu za namna hiyo inaweza ikawa ni madhabahu ambayo inajulikana, uliona wazazi walifanya jambo la namna hiyo, lakini pia unaweza ikawa hukuona. Kumbuka kwamba ujumbe wetu unasema kuzivunja na kuziangusha madhabahu zao za siri. Sasa kumbuka, huende ikawa kizazi cha leo wala kugundua babu yako, baba, bibi walijenga madhabahu gani toka zamani, lakini hiyo madhabahu kuna uwezekano kuwa inafanya kazi mpaka sasa, basi inaitwa madhabahu zao za asili. Bwana asifiwe sana. Tayari moja kwa moja inatengenezwa, inaitwa madhabahu zao za siri. Uifahamu hiyo madhabahu, lakini inaendelea kufanya kazi, inawakilisha mambo kadha wa kadha, zinaitwa madhabahu za asili. Yake pia unaweza ukawa ulioa au ukaolewa, lakini ukaangukia kwenye mji ambao wala hujui kinachoendelea. Aidha mwanamume huyo au mke huyo alishawekwa kwenye madhabahu yao hiyo ya siri, mtoto huyo akaitwa jina, lakini jina la madhabahu hiyo, au pia anaweza sitwe jina la madhabahu hiyo, lakini pia wao katika ulimwengu wa giza, miungu na wachawi wale wanatambua kwamba huyu ni mtoto aliyemweka wakfu, kwamba ni mtoto wa madhabahu hiyo. Haleluya. Sasa tayari unapomuoa yule mama au baba yule akakuoa, basi na maana kwa lugha nyingine, haraka sana katika ulimwengu wa roho unakuwa umeolewa na hiyo madhabahu, mtu wa madhabahu hiyo asili. Haleluya. Ana ufalme, ana utawala, ana uungu ambao umekaa juu yake. Kwa hiyo lazima na utatimia au utatimizwa au utatimiziwa, utatumikia. Kwa hiyo huo Mungu kwa sababu ni wako aliyekuoa, aidha pia amejiunga Freemason, amejiunga maisha na Freemason. Sasa ni madhabahu ya siri, huwezi kujua. Unaona kipato kinaendelea, mnakula, mnaishi, maendeleo yapo, mna magari, mna majumba, mnaishi maisha ya kifahari, lakini kumbe yule mwanamume ndiye anafahamu anachokifanya. Huenda alimuoa mama yake, alimuoa baba, aidha pia alimuoa ndugu. Inaitwa madhabahu zao za siri, huwezi kuzigundua kuzijua. Lakini huenda ikawa baadaye kwa neema Mungu ukawa umeokolewa, umepata neema, umemjua Yesu Kristo, umeokolewa, lakini bado kuna madhabahu inaweza ikawa kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini madhabahu za asili, ulikoolewa bibi yake, I mean mama mkwe, baba mkwe, wana miungu, zote hizi zinaitwa madhabahu za nini? Za siri. Huwezi kuzigundua kinachoendelea. Inaitwa madhabahu ya nini? Ya siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna nyingine pia inawezekana wewe ukamuoa mwanamke, ukamuoa dada huyo, mama huyo, lakini bila kutambua na kujua kumbe juu yake yeye ni mtawala, aidha pia ni malkia, ni malkia katika ulimwengu wa giza, anajulikana, lakini katika ulimwengu wa giza ni kuasili. Wewe huwezi jua, ulimuona dada mtaani ukaoa. Hasa wale ambao wanapenda kuoa na kuolewa bila kujali mtu ameokoka au hajaokoka, imradi tu amemkuta kwenye sherehe, amemkuta kwenye ukumbi, amemkuta kwenye mbio za mwenge, akasema nimekupenda na kuoa, amemkuta kwenye disco, anamchukua tu, wala hajafuatilia. Ndio maana maneno ya Mungu anasema kwamba mke mwema kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Sasa wakati mwingine umemchukua hapo kwenye mbio za mwenge, huwezi jua kinachoendelea. Umekutana naye kwenye maandamano, ukasema twende, nimekuona kwenye maandamano. Basi mtu wa namna hiyo kisha muoa, uende ikawa ulimuoa malkia wa kuzimu, ulimuoa malkia wa kilinge chao familia, ulimuoa malkia aliyeteuliwa, amepewa tena kofia ya kifalme kweli kwenye kikao chao cha wachawi. Kwa hiyo zote inaitwa ni madhabahu ya nini? Madhabahu za siri. Haleluya, haleluya. Aha.
Sasa tukipenda kuwahi sana, naomba nisikilize vizuri. Wakati unavyonisikiliza ukiwa umetulia, utapata mwanga kujua nini kufanya. Nataka kufundisha jambo hili kwa hivi. Madhabahu nyingine pia ya siri ni mahala popote pale, aidha ulienda kwa mganga hapo nyuma, ulienda kwa mganga wa kienyeji, ukihitaji msaada labda kwa namna moja au nyingine, huyo mganga pia ulimpa hela, ulimpa kuku, ukampa mbuzi, basi hiyo madhabahu inaitwa madhabahu au kilinge. Kwa lugha ya Kiganga inaitwa kilinge chao, lakini kwa lugha ya Kiswahili inaitwa madhabahu. Sasa wewe uliweka pale ukaona kama mganga kuna kitu alichokufanyia, aidha umeona kuna msaada au ulikuwa unatafuta mafanikio kwa namna moja nyingine, aidha tiba, uponyaji, nyota, labda chochote kile alikuwa anafanyia mganga, basi na maana wewe uliungamanishwa na hiyo madhabahu, lakini kwa siri uliona kuna kitu ambacho mganga alifanya. Kwa kauli ya nje unaona ionekanayo, inaonekana kama anakusaidia, anakutibu, anakuhudumia, lakini kila madhabahu au kila kilinge cha mganga ulikoingia pale ukaabudu, ukasujudu, ukawekeza pale, basi na maana uliungamanishwa na hiyo madhabahu, lakini kwa siri zinaitwa madhabahu zilizokupata au madhabahu ambazo zinapita zinatenda kazi lakini kwa siri. Kwa hiyo ile time mtu anaweza akawa ameshaamini ameokoka, lakini kiwango chako sasa ukawa kiko chini sana, na aidha pia kwa kukosa mwalimu aliye na maarifa namna hiyo, ukahisi umeamini umeokoka na maisha yakaendelea mbele, lakini bado ile madhabahu inayotenda kazi kwa siri, maana uliabudu na ulitolea zaka, ulitolea fungu la kumi, ulitolea malimbuko, ulitolea zabihu, ulitolea shukrani, ulilipa malipo kama kima cha mganga, kumlipa mganga. Basi hiyo pesa uliyoweka pale, aidha nguo, aidha chochote ulilipa pale, basi na maana ulingamanishwa na madhabahu hiyo, lakini kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa madhabahu ya namna hiyo kwa siri, tunapokuwa tumemwamini Kristo, si katika kumwamini tu Kristo, bali kuna vigezo, kuna masharti au kuna kanuni za Kristo, kanuni za Mungu ambazo tunatakiwa tuzifuate, ili hizo kanuni ndio zinatupeleka katika hatua ya kuangusha na kuzivunja zile madhabahu zilizofanyika kwa siri. Lakini walokole walio wengi sana, watu waliomwamini Kristo walio wengi, wao wanaamini kitu kimoja tu, amemwamini Kristo, ameongoza sala toba, alafu baada ya hapo anaweza kubatizwa kwenye maji mengi, na akishabatizwa kwenye maji mengi basi anaweza kubadili mavazi yake kama mtu wa kawaida. Lakini taratibu nyingine za kufuata ili kuharibu na kuangusha hizo kuta au kuvunja mapatano, madhabahu ya namna hiyo, kuvunja viapo ambavyo mtu labda uliviapa pale, mganga kuna kitu alikwambia ukakitamka, bibi alikitamkia kitu ukakirudia tena, aidha pia kwenye ndoto, hivyo yote inaitwa madhabahu zilizofanyika kwa siri. Sasa kuna hatua hata pia katika ulimwengu wa roho, katika Ukristo, baada ya kumwamini Kristo, unanisikia? Unanisikia? Baada ya kumwamini Kristo kuna hatua ambazo pia unaweza kuzifuata, aidha wiki, mwezi au hata mwaka. Kwa kadri mtu anavyoendelea kumwamini Kristo au anavyofundishwa, anapewa maarifa, anapewa nyenzo, anapewa mbinu, ndivyo anapofuatilia sasa kile ambacho ameelekezwa kufanya siku kwa siku, miezi kwa miezi, huyo mtu anakuwa anaharibu, anabomoa, anavunja connection, anaharibu location zao wachawi, location zao waganga. Ile madhabahu uliyoitamkia, ulikoweka pale pesa zako, zabihu zako, matoleo yako eneo lile, nyakati zile. Aidha pia bibi alikuweka mali fulani, akakuvalisha shanga zile, akakuvalisha vitu vyote vile, akakufikia kwenye mbila nyungu hiyo. Bwana asifiwe sana. Aha. Sasa kila kitu alichokifanya hivyo kinakaa juu yako, kinatenda kazi. Sasa zile madhabahu zinakufuata, zile madhabahu zitakutesa, hiyo madhabahu itakukalia. Hata wakati mwingine utatamani kupiga hatua kwenda hatua fulani katika ulimwengu wa roho, katika imani, lakini utashangaa wala huwezi kwenda popote pale. Kwa sababu gani? Ukupewa maarifa wala kumpata mwalimu, kupata mchungaji au kuhani wa kukufundisha namna ya kuwa serious na namna ya kufuatilia taratibu za kimungu ili kuvunja hizo madhabahu za siri. Kwa hiyo hizo madhabahu zilizofanyika kwa siri huwezi kuzitazama wala huwezi kuziona. Kwa bahati mbaya, kama hivi sasa leo teknolojia tulionayo, walionayo wale watu wengi sana, huwezi kuona hiyo madhabahu, huwezi kuona mitishamba, huwezi kuona chochote kile, lakini unaungamanishwa na madhabahu hiyo kwa siri. Hivi naongea, inawezekana ulipita kwa mganga, inawezekana pia familia yenu, jinsi mlivyo mmekaa katika miungu ya namna hiyo, na kuna kitu ambacho shangazi bibi alishafanya, aidha wakati unanyonya umebeba mgongoni, aidha wakati pengine umeshajitambua. Hiyo yote ni madhabahu ulioungamanishwa nayo, ulifungwa nayo kwa siri. Kwa hiyo hatua ya kumwamini Kristo, process ya kumwamini Kristo, Ina hatua moja baada ya nyingine, siku kwa siku, miezi kwa miezi, wakati kwa wakati, nyakati na majira. Kwa hiyo tunatakaswa, tunatengenezwa, tunarekebishwa, tunaondolewa mali fulani, tunapiga hatua kuingia hatua nyingine, ndio inaitwa ukuaji kiroho. Namna hiyo unakuwa na kukomaa kiroho. Bwana asifiwe sana. Lakini madhara sana yanayopata Wakristo wale wengi wanapokuwa wameingia makanisani, anaridhika, anasema mimi tayari nimeshaokoka, nimeshabarikiwa. Hata wakati mwingine anaweza akawa ameombewa, amepona, amepata nafuu, anaridhika, anaanza kulegea na kurudi nyuma, anaanza kuzoelea, anaona mambo ni ya kawaida, lakini kumbe bado ziko madhabahu zinazokufuatilia. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine, ukishaungamanishwa, kama ulikiungamanisha katika madhabahu au pia ulijipeleka mwenyewe ukajiungamanisha katika madhabahu, usidharau hicho kitu, hata kama uliombewa, hata kama umeshatamkiwa, au pia kuna vigezo na masharti umefikiria na ukawa umetenganishwa na hiyo madhabahu kwa siri. Sasa yule adui au nguvu ya ile madhabahu ya kwa siri au location yao inakuwa inakutazama, rada zao, kamera zao zinakuona kwamba umepanda daraja kanisani, wewe ni mwombaji, mtu anayefunga, ni mtu anayekesha, umeacha dhambi, umeacha baadhi ya uasi, umekuwa mbali kabisa na dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa siku moja au miezi fulani, majira fulani, unaporegea na kurudi nyuma, mara tu kitendo cha kuregea kurudi nyuma, basi wanakulenga tena shabaha. Wanasema yule mtu wetu aliyetupotea, kondoo wetu aliyetukimbia, aliyeibiwa, aliyetekwa mahali fulani kwa Mungu. Sasa unaanza harakati pia kufuata tena. Kwa hiyo kuna wajibu pia wa mtu kusimama imara anapokuwa ameokoka. Usiregeze Mungu wako kurudi nyuma, usizoelee imani, usizoelee wokovu, usizoelee utakatifu, bali siku zote fuatilia, tafuta namna ya kupanda daraja jingine. Kwa hiyo kwa kadri mtu anapopanda daraja la utumishi na kiwango cha utakatifu, kiwango cha kiroho, kiwango cha maombi, kiwango cha ukamilifu, kiwango cha kuwa mbali na dhambi, yule mtu anakuwa anasababisha upande mwingine wa pili kuangusha na kuharibu hizo madhabahu za aidha unaijua madhabahu hiyo au pia madhabahu unaweza kuwa kuitambua, lakini kwa sababu unafuata taratibu za kiroho na kanuni za kiroho za kimungu, basi mara hiyo ile madhabahu zitavunjika moja kwa zile unazijua ulizoziona, lakini pia na yale ambayo kuyaona. Bi yake ziko madhabahu nyingine pia ulizijua unazitambua. Sasa kuna wajibu pia wa kuzivunja kwa matendo, imani na nini? Imani na nini? Imani na matendo. Aidha pia matendo ya kuomba, matendo ya kushindana. Na neno Mungu anasema kwamba mpingeni Ibilisi naye atafanya nini? Atakimbia. Ibilisi ndio hiyo muungu, ndio mfalme, ndio malkia wa hizo madhabahu. Sasa kwa kuomba kwako unapokuwa unashindana, unapigana vita, unatia bidii katika kuomba na kufunga, basi katika maombi yako hayo unatakiwa pia uingie katika hali ya kuomba ukizivunja hizo madhabahu zilizofanyika kwa siri. Haleluya! Na madhabahu pia ambayo labda wewe unaweza ukawa unaifahamu, unaitambua wewe mwenyewe wewe mwenyewe unatambua makuzi yako mwenyewe, unatambua familia, ukoo mlikotokea. Kwa hiyo lazima kama ukishatambua jambo la namna hiyo, usisahau wewe uliokoka, umepata neema, umechomoka, umetoroka, umekombolewa katikati ya familia yenye miungu, yenye madhabahu za kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tayari unatakiwa kufanya wakati ukiwa unaomba, hakikisha umebeba mzigo na kiu na zamana ya kuhakikisha katika kuomba kwako, katika mafungo yako unapigana vita, unashindana na umpinga shetani wa madhabahu ya namna hiyo iliyofanyika kwa siri. Au pia kama mama ni mchawi, bibi ni mchawi, wewe katika kushindana kwako, shangazi ni mchawi, familia unafahamu jambo hilo, lazima katika vita yako wakati ukiomba, kumbuka pia kushindana, ukipigana na ule ufalme wa giza, ukitamka wakati mwingine navunja hiyo madhabahu, ninaharibu mipango yao, naharibu maagano yao waliyofanyisha utotoni na mimi, maagano kwenye ndoto. Kwa kufanya namna hiyo unaharibu hiyo madhabahu. Huenda ikawa hauna tena, ilishavunjika baada ya kumwamini Kristo ukaokoka, lakini pia lazima uwe unaachilia mashambulizi ya kuuzuru ule ufalme, maana wale watu ukaa vikao, ile miungu inakaa vikao, zile roho zinakaa ajenda, zinatunga ajenda kwamba sasa tumfuatilieje. Wakati mwingine namna hiyo ndio utaweza kuona kuna watu wanakuwa wameshasikia mbele kwenye hatua za imani, hatua za huduma, vitengo mbalimbali kanisani, baada ya muda wanarudishwa nyuma. Unajiuliza mtu mbona aisha panda daraja, lakini ni kwa sababu hakutambua namna na kanuni ya kuzivunja madhabahu zilizofanyika kwa si. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Aha, bii yake nyingine najaribu kueleza hapa, nitakupeleka kwenye ambaye mtu anaweza akawa ameshakombolewa kwenye uchawi, Amekombolewa kwenye magonjwa, amekombolewa kwenye malazi, haleluya. Lakini pia akawa amemkutana Yesu Kristo mtenda miujiza, Mungu wa kweli, haleluya. Ukakutana naye kweli kweli, lakini baada ya muda sasa ukajikuta unarudiwa, au pia ukajikuta ile madhabahu inapata nafasi kubwa sana. Mara nyingi wanapata mamlaka na uwezo kukurudia au kukalia au kuteka nguvu ya Mungu ulionayo, lakini wana vigezo na wao wanavyopitia mpaka wakupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikawa pia hata ni mchungaji amemwamini Kristo miaka kadhaa, baada ya muda akatiwa mafuta akaenda kwenye huduma. Sasa kisha kwenda kwenye huduma, hiyo madhabahu iliyofanyika kwa siri, madhabahu ya miungu, wachawi, nguvu za giza, Freemasonic. Sasa wanapata wivu, bado hawakomi, wanapanga wapelelezi, wanatenga watu kwenda kufuatilia, kuchunguza mienendo yako mchungaji. Baada ya muda utakwenda kushangaa, mchungaji alishakuwa na uwezo mkubwa, amepanda daraja kubwa, baada ya muda ana promotion, rudisha nyuma, wanakuwekea mawakala wapelelezi, wanaokuwekea watu wanaitwa usalama, wanafuatilia usalama wako unaendeleaje, ili ikiwezekana watoe ripoti pia kule kuzimu, wakufute tena. Kwa hiyo haijalishi umeshakuwa mchungaji, umekuwa mzee wa kanisa, umekuwa shemasi, umekuwa mtendakazi kwa kitengo chochote kile, wewe ni mwalimu, wanaweza pia kukupromosha na kurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Baada ya kuwa umepanda ngazi fulani, umefika level fulani, ukaanza kuzoelea, unazoelea maombi, unazoelea ibada, unazoelea mahudhurio, unazoelea utakatifu. Watu walio wengi akishafika kiwango fulani, aidha alikuwa na magonjwa baada ya kuwa amepona, aidha pia alikuwa hawezi kupata usingizi, amepata usingizi, lakini baada ya muda, miaka kadhaa, miezi kadhaa, anaanza kuzoelea wokovu. Anapozoelea wokovu, kule kuna kamera wanakuwa na kutazama, haijalishi ni kiongozi namna gani, watakupromosha, wanatega mtego, wanakurudisha chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sio kajivuna kwa chochote kusema mimi ni kiongozi, mimi ni mchungaji, mimi ni mtendakazi, mimi niko kwenye kiti cha mbele. Hapana. Kwa hiyo madhabahu ile iliyofanyika kwa siri inakutambua na kukujua masaa yote, unafuatilia jina lako kwa sababu lilishaandikwa, walinukuu jina lako, picha zako, unajulikana kule. Hata wakati mwingine wengine ni natural, ni damu zetu, damu yako, yani wewe ni kiungo katika viungo vyao. Sasa wanaona kana kwamba katika ulimwengu ule wa giza wanatambua na kuona kwamba wewe umewatoroka. Kwa hiyo wao nao pia wanafuatilia kondoo aliyepotea, aliyeibiwa, aliyepotea, chombo chao, kifaa chao, askari wao, mtoto wao amepotea. Kwa hiyo wanakutafuta usiku na mchana. Shike mkono mwenzako, mwambie unatafutwa. Piga kelele, sema unatafutwa. Shike mwenzako, mwambie unatafutwa wewe. Mchawi fulani akafikiria na kuwaza, akarusha mashambulizi kwako. Hilo jina, nafsi yako ilishapelekwa kule, ulishatumikia, wanajua faida ulionayo, wanajua baraka ulizokuwa unawapa kule, mikono yako, nafsi yako, viungo vyako, aidha kipawa chako, pia karama zako zilishatumika eneo kule. Kwa hiyo pale panabaki pengo. Naongea na mtu hapa? Aidha pia wasimpate mtu wa kufanana na wewe kule. Kwa hiyo wanahangaika, wanasema tampataje mtu wa kufanana na huyu nyota yake, alivyokuwa anatuingizia hela, karama yake, kipawa chake kilivyokuwa kinasaidia huko kuzimu katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo watakutafuta usiku na mchana. Shike mwenzako mwambie tena, bado unatafutwa. Mizimu ya mama, mizimu ya shangazi, wachawi wako wanakutafuta, hawajakusahau. Makofi kwa Yesu. Puuzia. Ulishakuwa msaada kule kuzimu, ulishakuwa msaada Freemason, ulishakuwa mke wao, ulishakuwa mme wa wanawake ambao wamepelekwa kule, au ndio wanaitwa jini maaba wa kiume na jini maaba wa kike. Haleluya! Sasa wewe kule ulishafanya kazi, ni mtumwa, ni mtumishi kule, anatambulika. Kwa hiyo wanaona wivu kuona kwamba unarudi sasa kuonekana unamtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo tukisha kata kamba, tukisha kombolewa, kuna wajibu pia kabisa kutambua na kujua kwamba ninatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aisee, pombe niliwahi kunywa, ulevi, ukahaba, uzinzi. Niliwahi kushare anasa za dunia. Haleluya. Lakini kwa sababu natafutwa, siwezi wala kusogelea. Kwa sababu natafutwa, basi siko tayari kugusa hiki. Kwa sababu nyuma kuna adui, siko tayari kabisa kukengeuka. Nikikengeuka mbele za Mungu, basi zile kamera zao Location zao zinakufuata, wanakuona mahali popote ulipo, jina lako lipo. Hata wakati mwingine ulikombolewa, lakini walibaki na nguo zako, walibaki na picha, walibaki na nyayo, walibaki na makandokando yako. Kuna baadhi ya vitendakazi walikuwa wanavitumia wanavyo, ila basi kwa sababu ya mamlaka ya Mungu, basi ukatenganishwa na hizo nguvu za nini, za giza. Umetenganishwa, lakini damu yako wana hey. Huyu mtu nasikia nakwambia hivi, mimi nikunywa toko damu miezi 3, miezi 2 mfululizo, hiyo damu anayo. Naongea na mtu, nywele zako anazo, kwa hiyo hawezi kupoteza. Hizo ni bacon, ni miuri yao. Kwa lugha ya kichawi au kiganga inaitwa vizimba, vitendea kazi wanavyo. Kwa hiyo sasa wanapoingia kwenye maabara yao kuseti mitambo yao ili wakupate, wanakukuta katika hali nyingine, umesimama na nani? Na Mungu. Sasa anytime watakapokuta kwamba umelegeza viwango, wanakuona kwa sababu vitendea kazi vya kukuvuta kwenye kamera zao wana. Kwa hiyo tunatafutwa, tunawindwa. Haleluya! Mchungaji unatafutwa, mzee wa kanisa unatafutwa, mtendakazi, mwalimu unatafutwa, mwinjilisti anafanya nini? Unatafutwa. Tuko salama. Haleluya! Tulichomoka kwenye gereza hilo la ulevi, la ukahaba, tulichomoka kwenye gereza la uchawi, tulichomoka kwenye gereza la miungu, tulichomoka kwenye gereza la magonjwa. Kuna mahali kila mtu hapa yuko hapa amechomoka mahali fulani na kupeleka kwenye maandiko. Sasa wao wanapataje nguvu ya kurudia? Nisikilize, wanapata nguvu ya kurudia hasa unaporegea ukarudi kwenye dhambi. Unapoanza kutenda dhambi wanakurudia. Haleluya! Wanafanyaje? Kabla ya kupeleka kwenye maandiko, lakini pia upande wa pili, haleluya, haleluya, upande wa pili katika ulimwengu wa roho, malaika wa Mungu, roho wa Mungu katika maskari wa mbinguni, katika taratibu za kimungu, Mungu naye pia anatuma maaskari, mawakala wake, watumishi wake katika ulimwengu wa roho, ambapo wala huwezi kuona ni kwa siri, lakini Mungu anatuma wale mawakala, niangalizie mtu wangu ambaye nilimpokea, nitafutie mtu huyu anayekaribu kupotea, niangalizie mshirika mtendakazi huyo, niangalizie huyo mgeni aliyekwisha kuongoza sala toba, aliyekwisha kumwamini Kristo. Sasa mbingu na yenyewe inafuatilia maisha yako. Baada ya kufuatilia namna hiyo, ndio maana Mungu atatuma wajumbe, mapasta, watumishi wa Mungu, malaika namna hiyo, wainjilisti, wakufundishe namna ya kuepuka na hizo nguvu za giza. Sasa Mungu akishaona kuna mapungufu kwako, Mungu ulituma neno. Mungu akishaona kwamba miguu yako inakwenda kujikwaa, basi ndipo Mungu ulituma nini? Ulituma hilo neno. Naongea na mtu? Anatuma yale maarifa, anaachilia hilo neno. Hilo neno sasa utakapolifuatilia litakuweka huru. Neno sasa ni mwongozo, neno sasa ni kanuni na taratibu za Mungu, ili yamkini usije wakakutega tena wakakupata tena, ili neno hili nakupeleka katika daraja jingine, ili kuzivunja zile madhabahu za siri. Angalia kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 7, Yoshua sura ya 7 mstari wa pili nitasoma mpaka 15. Nitege sikio vizuri sana ili nikupe picha namna gani hizo madhabahu zinavyofanya kazi. Yoshua sura ya pili, Yoshua sura ya 7 mstari wa pili. Fuatilia anachokufundisha hiki ili upate kugundua na kujua namna Ibilisi pepo mchafu anavyoweza kupata nguvu kwako akakushinda. Mstari wa pili anasema, kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Hai ulio karibu na Bethaveni, apate upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yoshua mtumishi wa nani? Mtumishi wa Mungu. Anawaambia watendakazi, anawaambia watumishi wa Mungu, anawaambia mitume, hebu nenda mkaipeleleze huo mji wa Hai. Haleluya. Sasa ule mji wa Hai, msikize vizuri, ule mji wa Hai ulikuwa na watu wachache sana, lakini Waisraeli walikuwa ni watu wengi sana sana.
Na ule mji wa Ai ulikuwa umejaa nguvu za giza. Ule mji wa Ai ulikuwa umejaa mamlaka ya kichawi. Ule mji wa Ai ulikuwa unawanyanyasa watu waliomwamini Kristo. Haleluya. Sasa ule mji wa Ai ni mdogo, lakini ulikuwa unasumbua makanisa ya kiroho. Mji wa Ai ulikuwa una uwezo wa nguvu za giza, mamlaka ambayo itokana na Mungu, walikuwa na uwezo wa kuzofisha maombi ya watu, kuzofisha mamlaka ya Israeli. Sasa ile time wakawa wanajaribisha kupanda daraja jingine kufanya kazi ya Mungu, wakawa hawawezi wale kile kikosi cha Yoshua, hawawezi kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio Yoshua akasema, nenda mkaupeleze ule mji kwanza, mwangalie una mipaka gani, wame rasilimali gani, lakini wapo watu kiasi gani, na tukitaka kupigana nao ili tukiata kuvunja hiyo madhabahu yao, mamlaka antena zao walizonazo, tukishazibomoa ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Hiyo ndio kazi tulionayo. Haleluya. Lazima uangalie wapi ambapo unabanwa, wapi ambapo Ibilisi amewekeza, wapi ambapo Ibilisi ameweka mipaka mizuia, wapi ambapo unatamani kupiga hatua lakini inashindikana, wapi ambapo kanisa tunatamani twende hatua nyingine, tunatamani maendeleo lakini Ibilisi amesimama upande gani? Basi na wewe kama Yoshua mtendakazi, kiongozi au labda anayehusika katika kambi ya maombi, lazima ujue unapotupeleka sasa, tupeleke kupiga eneo la namna tuende tu la furelafu hapana. Huyu sasa Yoshua akasema katika miji yote huu mji wa Ai ndio unaotesa huduma yetu. Lazima nawe pia kama kamanda wa kambi ya maombi, kambi ya huduma, mwalimu, lazima watu wapeleke katika eneo husika kwamba hapa tukipiga hapa najua tunabomoa, tunapita, tunasonga mbele. Nini ambacho kinashikilia kanisa? Nini ambacho kinazuia mahubiri? Nini ambacho kinazuia tusiende kutenda kazi ya Mungu? Nini ambacho kinashikilia vipawa? Kitu gani? Naongea na kiongozi sasa, na nielewa nini ambacho kimezuia kanisa letu la nyumbani? Anga lipi ambalo limefungwa? Lango lipi ambalo limezuiliwa? Sasa wewe na wewe unakwenda kupeleleza kama Yoshua, unaangalia wapi ndio upelelezi wa namna. Haleluya, haleluya. Tunatamani kufanya nini kanisani, lakini mbona hatuwezi? Mbona hatupige hatua? Sasa wewe kama Yoshua, eneo hilo ndiko unapoelekeza macho yako na kamera zako. Sasa siku tunaingia kwenye mambo ya kufunga, siku mnaingia kwenye maombi ya kanisa la nyumbani, siku naingia kwenye huduma, siku umesema kwenye madhabahu, siku naelekeza, lazima ujue ninapiga wapi, naangusha wapi, alafu naimarisha madhabahu yenu. Kuna mtu niko naye? Naona nisikia? Naona nisikia? Katika jina la Yesu. Sasa hatuendi tu fire fire, haleluya. Lazima ujue sasa kama kiongozi wa kwaya nasimama na ujumbe gani wewe kwa Nyamasta, na kwa nini ujumbe unamaanisha nini, unalenga nini? Haleluya. Mjumbe wa Kristo, lakini pia kile unachokifanya kinalenga kuangusha zile madhabahu na kujenga madhabahu ya nani? Unaelekeza nini? Maono yako ni yapi kwenye kundi la Mungu? Na kwa nini uzungumze hayo? Je, umeyapangiliaje? Yoshua akakaa kamata akisema, ngoja ni watume wapelelezi waende kuipeleza hiyo nchi ya Ai. Hiyo moja, lakini ya pili, lazima ufuatilie madhabahu unapoabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufuatilie. Sasa hii madhabahu je, inanilisha chakula? Inanishibisha? Hapa nitapata mwanga, hapa nitapata uwezo, na hapa je nitakula na kushiba ili niende vitani. Yesu akawatuma wapelelezi kwenye nchi ya Ai, waende kupeleleza ule mji, kwa sababu ule mji ni mdogo sana, lakini unawatesa Waisraeli au wana wa Mungu. Sasa tunao majeshi ya giza, tunao wachawi watu wa kawaida tu, tunao watu ambao wako kinyume, una watu ambao kabisa wako kinyume na maendeleo yako. Familia yako inateswa, afya yako imekabwa, hauwezi kupiga hatua wala huwezi kufanya biashara yote ile, unajaribisha inashindikana, lakini anayekutesa ni mtu huyo, mtu mmoja. Sasa kwa nini akutese? Nakwenda kuonesha anakupataje na kwa nini akuzofishe. Sasa kuna madhabahu ambaye anakuwa amejenga kwako kwa si kunielewa, ngoja nifuate. Narudia hivi, ukiona mchawi anakuweza, mganga amekutesa, changamoto inakurudia, wakati unasema nimemwamini Kristo, kuna madhabahu ya mchawi, kuna madhabahu ya mganga, kuna connection mganga, location zake, kuna kamera zake, amewekeza beacon kwako. Naongea na mtu sasa, anapitia hiyo njia ya kupige, anapitia hiyo njia ya kunyanyase, anapitia njia ya kutese, anapitia hiyo njia ya kurushia tena vifungo vya giza, akutupia tena malazi, magonjwa, Anakuzofisha. Kuna madhabahu iliyojengwa kwako kwa asili. Hebu wote piga kelele, sema iko wapi mchungaji? Piga kelele, sema iko wapi? Nataka kuiona. Ehe. Sasa wao wanachokifanya wale wachawi au maadui, ufalme wa giza, wanatengeneza mazingira aidha nyumbani kwako, haleluya, aidha kwa mtoto au kwa mme, kwa mke. Lakini kuna kitu atakachokiweka hicho kwako ndicho kinachosababisha kupate. Bwana asifiwe sana. Leo nafundisha ujumbe huu kwamba hivi KUZIVUNJA na kuzibomoa au kuzisambaratisha, kuziona kabisa madhabahu zao zilizofanyika kwako kwa siri na kurudisha hivi. Iko hivi, neno madhabahu nikufundisha hapa wakati kwenye maombi ya Jumatano na Alhamisi. Madhabahu ndio panapotokea mamlaka, mamlaka ya kumshinda shetani. Kwa hiyo uwezo wako ulionao kumshinda Ibilisi, kushinda dhambi, inategemea na namna ulivyoiboresha na kuimarisha madhabahu yako ya kiroho. Na unanielewa? Sasa na wao ili sasa wakupate, lazima wajenge madhabahu maeneo yako, aidha nyumbani, aidha kwa mtoto au kwa mke au kwenye mazingira. Watajenga hata kwako pia kwenye viungo vyako. Ni madhabahu na iweke humo kwako kwa siri, ili wapate namna ya kupiga na kuzoka. Wanatembelea hiyo madhabahu, wanapitia daraja hilo, ni mlango wa kuingilia madhabahu hiyo iliyojengwa kwako kwa siri. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 3 anasema wakarejea. Yoshua akawatuma wale wapelelezi ni kupeleleza kwenye nchi ya Ai, wakarejea kwa Yoshua wakamwambia wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000 wakaupige Ai, usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Haleluya kanisa. Yake kambi yake ya jeshi alivyosema nenda, wakaenda kapeleleza. Haleluya. Walipopeleleza kaleta majibu kusema kale kamji ni kadogo na watu waliomo ni wachache. Sasa wala hata sipokwenda sisi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jaribu kufikiria uwezo wale maadui waliokuwa wanaitesa kanisa nyakati hizo walikuwa ni wachache sana. Sasa wale wapelelezi wanarudisha ujumbe, anasema hivi, jameni, tumekuta kale kanchi ni kadogo sana na watu waliomo ni wachache sana sana, hata tusipokwenda mkumbo twende tu wachache, yani tunakameza tunakamaliza. Ehe. Mstari wa 4 anasema basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Wale watu ambao walisema kwamba ni wachache, wala tusipoenda kanisa zima, hata tusipoenda uongozi mzima, hata tusipoenda kufunga kanisa lote, hapana, wachache tu tunawameza watu hao, leo ni wachache sana. Kumbe walikuwa wakiwatazama katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Wanaangalia wale maadui katika mtazamo wa mwili kwamba ni wachache, lakini ni wachache wamejiami wao, upande wao wametambikia, upande wao na nguvu za giza, upande wao wamefukiwa uvumba wao, upande wao wamekunywa vikombe vya damu, upande wao wamemwaga damu, wana kafara zao. Haleluya kanisa. Sasa ndivyo ilivyo adui wako unavyomtazama. Ukimtazama katika ulimwengu wa mwili wa kawaida, unaona ni jambo la kawaida. Tatizo lako unaona ni kama la kawaida, lakini sio la kawaida. Adui aliyesimama upande wa familia, upande wa ndoa, upande wa afya yako, upande wa watoto, amesimama, amejiami, wameshatoa sadaka zao, wamemwaga damu, wametambikia, wamejiami kwa ajili ya kumaliza. Lakini ukimtazama sema nakamaliza kale kamama, kale katoto akaweza kutoroga, yule mtoto wa jana. Lakini yeye wao wanafuatilia vitengo, wanafuatilia vigezo na masharti, wanafuatilia kanuni zao za kichawi. Naongea na mtu? Nasema na mtu? Unaweza ukamwona adui ukamdharau, ukasema pepo hatuwezi, sisi tuko wengi kanisani, tuna kanisa kubwa, tuna vyombo, sisi hatuwezi, hawatatuweza. Tuna wazee wa kanisa, tuna kamati, tuna watu waimbaji, tuna kikosi kikubwa sana kanisani, sisi hatuwezi, tuna kwaya 2 3 4. Yaani mko wengi, lakini kama hamna nguvu za kiroho Hamtawaweza hata kama wapo wachache. Nini ambacho nafundisha hapa? Tunatakiwa tuwe makini sana kwenye kazi. Lazima uhakikishe kwamba na wewe pia umefuata kanuni za vita, umefuata kanuni za kwenda kuivunja madhabahu. Sasa walivyokwenda kuangusha madhabahu ya kule kwenye nchi ya Hai, kupigana na maadui ili wapate anga lifunguliwe, wahubiri Injili, waokolewe, watu wapone, watu waongezeke, watu wamjue Kristo, hata pia ikiwezekana watajirike, wapate baraka zao. Lakini wakadharau ule mji, kuna watu wachache, lakini wale wana mji kuna watu wachache, lakini wamewekeza kwenye madhabahu zao. Maadui wamewekeza Freemason, maadui wamewekeza mpaka baharini, wamewekeza mpaka kutoa sadaka za watoto wao, wamewekeza mpaka kumwaga damu, wamewekeza, wanalala usiku kucha, wanatambikia. Usimdharau adui yako. Wewe unachotakiwa kufanya, zingatia vigezo vya nani? Basi tupige hatua. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Hai. Wakaenda 3,000, alafu wakajitokeza kwenye wale maadui wao walio hai kupigana nao vita. Na la ajabu wakakimbizwa mbele ya wale watu wa Hai. Haleluya, haleluya. Nini sasa kilichoendelea? Mstari wa 5, watu wa Hai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Sebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale sasa makamanda waliookoka ambao pastor amewatuma mchungaji nani, Yoshua, akasema nenda na wakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao ndio walileta mawazo kusema, yani jeshi la maadui wetu ni wadogo sana, tusisumbue majeshi yetu yapeleka sisi wenyewe, aidha ni wewe ni mimi ni yule. Akasema hivi, nipeleke mimi, mimi nakwenda, mimi natosha, mimi nakwenda, tutawalambalamba, tutaomeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, waliwalambalamba? Hili tatizo ni dogo kanisani, hili shambulizi ni la kawaida tu, hata tusipofunga, hata tusipokesha, hata nisipohudhuria, nitaenda wiki ijayo, nitaenda ibada ijayo, hata nisipobadilika. Yaani unadharau hilo tatizo, unamdharau adui aliyekamata familia, aliyeshikilia ndoa, aliyeshikilia malango yako, aliyeshikilia rasilimali zako. Huyo adui ni mkubwa, lazima na wewe pia uvae silaha zote za nini? Naongea na mtu? Silaha za vita ni utakatifu. Silaha za vita ni vigezo vya kiroho, ni viwango vya utakatifu. Silaha za vita ni kuitafuta madhabahu ambayo itaweza kupigana vita na wewe, vita ambayo itakayokusaidia, madhabahu ya neno, madhabahu ya maombi. Naongea na mtu? Sasa watu wanadharau, yani mshahara alionao, anadharau mzigo alionao. Hao ndio nakuta sasa tunasema tuna maombi, hawezi kuingia. Twende kufunga, hawezi kuingia. Anadharau, anaona mambo ni ya kawaida. Anaona changamoto kanisani, anaona upepo unabadilika kwenye huduma, anadharau, anasema tutakwenda tu, hamna shida, tunaye ziara leo, aidha tunaenda semina kwenye makongamano. Anadharau na mambo ni ya kawaida, hata asipoenda bila kuomba, hata asipofunga, lazima tuende tumevaa silaha zote za nini? Safari ni safari. Huwezi jua unapanda gari unapata ajali. Huwezi jua tukasafiri mwenzetu tukamwacha huko akapotea. Huwezi kumpeleka mgonjwa akawa matuti kule. Naongea na mtu? Huwezi jua uko kwenda, lakini pepo wachafu wanafukuza, wanaondolewa mle watu wengine, shambulizi kakamata wewe kwa sababu umeenda wala hujavaa silaha za nini? Hauna vazi. Unaingia kwenye mkumbo wa watu wengine. Unapita katikati ya watu ambao humo humo pia tunakokwenda tunakoelekea bado pia kuna waganga, kuna wachawi, na wao wameingia humo maadui. Au nao kwenda kulala nao wala wajui. Naongea na mtu hapa? Sasa hilo ndio pigo la watu waliomwamini Kristo, waliokoka. Wanadharau, wana mazoea. Wana mazoea. Sikiliza, huyu mchungaji Yoshua akabaki kwenye kiti chake cha utawala, akabaki kwenye madhabahu yake, anaamini walivyoniambia wale takataka mbwa wale tunawalambalamba. Sasa Rajabu anashangaa wale watu wanakuja, mbarika ziko hivi, mbarika tunakufa, tunakufa. Na Yoshua anawauliza mmekuaje sasa mimi na mbarika, mbona mnarudi tena? Wakapigwa wenzao wakauawa, waliosalia wakaja na mia, tumepigwa kile kipigo cha kuona. Yoshua akashangaa. Maneno ya Mungu anasema kwamba Yoshua akapata mshtuko, Yoshua akapata pressure, mtumishi wangu akapata pressure, akasema nimewatuma watu majiant wanakuja napigwa.
Akaenda akakimbia, akalala kwenye madhabahu kifudifudi, akalala kwenye sanduku la Bwana, akalia, akapiga kilio. Yesu akasema, Bwana umefanya jambo gani Mungu? Mbona Mungu umetuacha? Umefanya fanyaje Mungu? Au umelala umesinzia Mungu? Umejisahau Mungu? Kwani ukuona kama tumetuma watu kupigana vita? Imekuwaje sasa wewe Mungu unaacha watumwa wako, unaacha watu wetu wanapigwa? Yaani kale kakami ni kadogo sana. Inakuweje hawa watendakazi wamepigwa? Inakuweje waimbaji wamepigwa? Inakuweje viongozi wamepigwa? Inakuweje sasa kikosi cha maombi hakipo tena? Inakuweje tena tumekwenda kuhubiri Injili, mbona wanapigwa watu wangu? Inakuweje Mungu? Huoni kama ni aibu? Mungu anamuuliza nani? Wakati mwingine kuna wakati mchungaji anaumuuliza Mungu maswali. Kuna wakati mwingine wewe unamuuliza Mungu maswali, lakini kumbe kuna sababu. Mungu hajawahi shindwa. Naongea na mtu, Mungu hajawahi fanya nini? Unaweza kumuuliza Mungu, mbona siponi? Mimi nimekosea nini? Kulikoni? Nini na nini? Unaomboleza, unaona Mungu ni kama amekuacha, Bwana amekusahau. Hapana, kuna sababu. Walishaweka madhabahu kwa wanakupiga kupitia madhabahu uliyojenga ndani yako. Haleluya! Ni madhabahu ipi ambayo walikuwa wamejenga ndani ya hii kambi iliyokwenda kupiga kale kamji kadogo, kamji ka Ai? Kwa hiyo walienda kupiga. Haleluya kanisa. Siku kama kuna mtu ananielewa, kuna mtu ananielewa? Hebu aje mtu mmoja hapa mdogo mdogo nimuonyeshe. Ehe, simama hapa, alafu na wewe, ehe, wewe ndio kule. Ehe, wewe simama hapa. Si wanaume wanakuwaga wapi? Ninawarangira peke yake kanisani. Na mwanaume wewe njoo. Barikiwe sana. Karibu. Basi tumpigie makofi baba huyu. Amenikomboa. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Aha, sasa nyie, haleluya. Sasa nakwenda kuwapiga hawa ambao ni wadogodogo wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yoshua akajikubali akasema nina magiant. Uko sawa? Bila shaka unaona hivi jinsi walivyo hapa, nikienda nao wanawalamba hao. Nauliza tena, huku na kule wapi kuna mabausi? Hao wako sawa? Wako sawa? Nijiunge na hawa au na hawa? Nijiunge wapi? Hapa. Eh? Basi bwana, mji wa Ai, haleluya. Hawa mabausi walipokwenda kule, wakaenda kwenye huu ni mji wa Ai. Tuko pamoja? Huu ni mji wa Ai. Wale mabausi walipokuja kupeleleza ule mji wa Ai, wakarudisha ripoti kwa Yoshua mchungaji. Wakasema kale kamji kana watu wadogodogo, wenyewe wafupi, wenyewe mama, wala hawajasoma wala chochote kile. Yaani wala tusipeleke watu 200, hapana, tupeleke watu 100 tu, tunatoka. Hawa mabausi akajipiga kwa kusema hivi, hata mimi mwenyewe nakamaliza. Pastor Yoshua, mimi mwenyewe usinitume mimi wafanye kazi nyingine, mimi niende mimi mwenyewe kama ni walambila. Tulikuwa tumengoja tamko lako, hata hivyo tungekuja tumesha waramba tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nisikilize upate kunielewa vizuri. Sasa wale wachawi wanachokifanya sasa, hawa ndio mji wa Ai, aiza wachawi, aiza waganga, nguvu za giza, ili waweze kupiga watu wa Israeli. Wanachokifanya watu wanakuja wanajenga madhabahu ndani ya dada huyu yasi kwa siri, na huyu anakuja anajenga madhabahu ndani ya watu wa Israeli warokole kwa siri, haikuonesha madhabahu. Sasa Yoshua anapopanga mipango kwamba anataka twende kupiga ile madhabahu ya watu wa Ai. Sasa huyu akienda kuwapiga hawa, wakisha kutana hivi, ana uwezo wa kuwapiga kwa sababu walishaweka zana za. Kuna mtu ananielewa? Yaani anakujaribisha kumzuru huyu, hawezi kumzuru, maana humu ndani kuna pepo, kuna roho mchafu, kuna nguvu za giza. Humu ndani pia kuna baadhi ya vifaa vyao. Kwa hiyo atapambana ili aweze kuwazuru hao. Hawezi kuwazuru. Kipande ni yeye Israeli, kipande kingine ni watu wa. Uliwahi kuona mtu anasema ana uraia wa Tanzania alafu na Marekani? Wewe kusema kitu, ana uraia wa Tanzania lakini pia ana uraia wa Kenya. Anaweza kaishi Kenya, anaweza pia kaishi wapi? Tanzania. Anaweza kakaa Burundi akakaa na Kenya. Anafanya biashara kule na huko anafanya biashara. Hakuna mtu akumdhuru. Imradi tu kama amelipia uraia. Sasa tunao warokole wale wengi wamelipa uraia wa sehemu zote mbili. Inawezekana ukulipa bila kujua, ila ulilipishwa, ulilipiwa, walijenga madhabahu kwako kwa si. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ana uraia wa watu wa Hai. Sasa kija kupiga haya, hawezi kupiga haya, hatamweza. Bwana asifiwe sana. Hatamweza. Kwa hiyo wale watu wa Hai wanaona kana Kwamba huyu amefanya asichokijua, kwa hiyo atakachokifanya watamkimbiza, lakini bado wanafanya kazi zao kupitia ndani ya mtu huyu. Wanautesa kanisa la Kristo, wanatesa huduma, wanatesa familia yako. Kwa hiyo wanaiba tini, wanaiba dhahabu mle, wanahamisha kwa. Kuna mtu ananielewa? Yaani ndivyo inavyofanyika, waliwekeza kwako. Sasa siku Yoshua akisema nenda mkawapige, wewe una uwezo utampiga uwezi. Kwa sababu gani? Alishawekeza kwako. Sasa hebu rudi kwenye nafasi yako hapo. Sasa wa mabaunsa wanakuja kwa kasi, hawa ndio wa kikundi cha Yoshua wanakuja kwa kasi wapige kamja kadogo. Kumbe kamja kadogo kalishawekeza huko madhabahu kwa si. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa ili hawa sasa wapate kuwa na nguvu kuwazuru hawa maadui. Haleluya. Ili kanisa lipate nguvu, watendakazi, viongozi mpaka na pasta wao Yoshua apate nguvu, lazima watu wapewe maarifa, watambue na kugundua kwamba kuna zipo madhabahu zinazotenda kazi ndani yao kwa asili. Lakini nani aliwekeza ndani ya mji huu, ndani ya mji huu, ndani ya kiwanja hiki? Nani alitoka Kenya kuwekeza Tanzania? Aliwekeza kwa asili. Haleluya. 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 Nisikiliza sasa. Sasa wa siku zote hao watu mpaka wafundishwe, vinginevyo ukiwatuma tena tena na tena kwenye vita, anaenda kwa hasira. Nusu ni yeye anatamani apone, nusu ni yeye anatamani akombolewe, nusu ni yeye anatamani afanye biashara, lakini hatoweza, hatopata mtoto, hatapata ndoa, hatomiliki mji, hatojenga. Kwa sababu gani? Yuko mtu aliyewekeza kwake, anachukua zile baraka anapeleka kule kwao. Haleluya. Anachukua mikono yako, anachukua watoto wako, anachukua elimu, anachukua kipato, anachukua maarifa, anachukua mitihani, anachukua vipawa na kalama. Utashangaa sasa watu watumiki, maita waitika wafanye chochote kile, wala wapige hatua. Hata utoaji, kalama ya utoaji, kuacha kujitoa, moyo kujitoa, unakamatwa. Kwa hiyo wakienda kwenye ulevi wanatoa, kwenye ukaba wanatoa, kwenye mambo ya ulimwengu ambayo wala hayafaidishi, wanaweka kwenye mifuko isiyo iliyotoboka toboka, huko wanawekeza, huko tayari kusaidia huko kwingine, lakini kanisani hawe. Kwa nini? Yuko mwekezaji aliyewekeza huko, anazuia msitoe huko, toa sehemu nyingine, toa msibani, toa kwenye majanga huko, wekeza kwenye masherehe huko, kwenye kumbi za hapa na pale, wezesha vitu hivyo, lipia mchango wa kadi 40,000, 50,000. Anazuiliwa na hiyo hela anakuwaga hana, lakini anatafuta, anatumikishwa mpaka itafuta, lakini hawezi kutafutia madhabahu ya Mungu. Kwa nini? Yule mwekezaji, mtu wa hai, pepo mchafu alishawekeza kwako. Sasa leo Yoshua anasema hebu twende tuwapige, wanatutesa, wanazuia maombi yetu, wanazuia ibada yetu. Wanapokwenda bila kuwa wamepewa maarifa kama haya, kwanza, kitu cha kwanza wazivunje madhabahu zilizo kwao, zilizojengwa kwa asili. Nenda mkae. Yoshua alipopewa ripoti hiyo akarudi na mbariga, wanakimbia, wamepigwa wale mabaunzi. Yoshua akapata pressure, akapata ganzi. Angalia alichokifanya mstari wa 6, anasema Yoshua akalalua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yani akashinda pale, hamu ya kula ikakosa, anywi maji, fanye chochote toka asubuhi mpaka jioni, akapata pressure. Waliomletea ripoti hiyo hakuangalia hata usoni, kama aliwatazama, hakuna hoja nao, alichokitarajia kipo. Inakuweje mbona watu ni waombaji? Inakuweje watu mbona nimefundisha? Inakuweje watu ambao wana Mungu ndani yao? Kumbe wana Mungu ndani yao, lakini kipande kingine kuna mwekezaji alijenga madhabahu ndani yao. Aha, Yoshua akalalua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yani wanavuruga, yani kwa lugha nyingine wakachachamaa. Haleluya, haleluya. Hivi unanisikia wewe? Nikwamishie kiti cha mbele mimi. Kwa lugha nyingine akafanyeje? Wakachachamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tamka, sema wakachachamaa. Wakakuangua vichwa vyao, wakakuna uso wao, wakachachamaa, yeye na wazee wao, yeye na watu wa Israeli. Mstari wa 7 anasema Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani? Ina maana kwenda kuingia kwenye mji wa Ai, nchi Ai, walitakiwa kupita kwenye mto wa Yordani, nani bahari, mto wa Yordani. Wakavuka salama, wajaanguka mle, wamepita vizuri. Sasa Yoshua anamuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu? Si mkono wako umewaruhusu wavuke pale?
Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa lazi kukaa ng'ambo ya Yordani. Mstari wa 8 anasema hivi, E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa kisogo adui zao? Anasema hivi, Mungu, niseme nini baada ya kuona Israeli wamepigwa, wamekimbia, wanawapa visogo, mbariga wanazirusha juu kwa juu? Nizungumze nini ya hivi? Niweke wapi mlokoe kupigwa? Niweke wapi mlokoe kurudiwa tena mapepo? Niweke wapi kanisa kurudi nyuma? Niweke wapi kwamba hatukuweza kujenga huduma ya Mungu? Niseme nini kwamba wachawi wamekushika? Niseme nini kwamba mimba yako imeibiwa tena? Niseme nini kwamba tena ndoa yako imetenganishwa? Nizungumze nini? Hapo sasa Yoshua anaongea na Mungu. Wako kwenye connection, wako kwenye channel. Yoshua anaongea na nani? Na Mungu. Haleluya. Hebu mwache Yoshua nyakati hizo, mlete pastor ulionaye, mlete askofu wako. Ndipo anapokuwa anakutana mzigo namna hiyo. Nifanyeje baba? Mbona mtu yaponi? Mbona mtu abadiliki? Mbona watu hawaendi? Mbona watu hawasimami vizuri? Lakini kumbe humo ndani yao kulikuwa kumejengwa madhabahu ya siri wasioijua au pia anaweza kuwa amejua. Sasa kuna wajibu hii madhabahu itambue kuijua, kisha uibomoe. Ukisha ibomoa ujenge madhabahu nyingine ya kiroho. Tupige hatua. Eh Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Mstari wa 9, maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu takatifu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inakupa picha kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu pia naye ana jina lake, anaipenda utukufu wake, kwa kuamini wewe, kwa kuokoa wewe, kwa kupona wewe, kwa kusimama, kwa kuwa katika kitengo kizuri, ibilisi ukamvuka, au ile madhabahu pepo wachafu wasirudie tena. Katika ulimwengu wa roho mbinguni, Mungu anashughulika na jambo hili, ajipatie utukufu, jina lake litukuzwe. Sasa haiwezekani kabisa, no kabisa kabisa, nakataa kwamba Mungu amekuacha, kwamba Mungu amesahau, kwamba Mungu amefanya uzembe. Hapana, kwa sababu naye pale anataka kutengeneza jina lako kwa muujiza wako, kwa ishara zako, kwa utajiri wako, kwa kanisa kuendelea, kwa pasta kuwa na ishara miujiza, kwa huduma yetu inapopanuka. Bwana anatengeneza jina lake. Sasa Yoshua anamuuliza, lakini Mungu, lakini Bwana wangu, hebu niambie, utafanyaje katika jambo hili kuona kwamba Waisraeli wamekimbizwa na baada ya muda mchache sasa hawa watu wa Hai, maadui wachawi waganga watakuja kutufuata tena, watatuzingira na kulimeza jina lako. Je, jina lako umeliwazaje? Hata kama yani umewaza nini? Kwa nini Mungu utashughulika juu ya kutengeneza eneo la utukufu wako? Mungu anamu nani Musa nani Yoshua anamuuliza Mungu. Yale majamaa yapo huko nyuma amejificha, hajui kinachoendelea, wamebakiza. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tumekwenda watu 20, tumerudi 15, tumerudi watano. Yaani wapo wanazubazuba, hawajajua. Kumbe wamepigwa kwa sababu Ibilisi alikuwa amewekeza madhabahu ndani yao kwa siku. Nini kinaendelea? Mstari wa 10. Bwana akamwambia Yoshua, sasa ukimwomba Mungu, ukifunga, ukikesha, ukimlilia Mungu, ukizungumza na Mungu, Mungu analeta majibu. Ehe. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi? Mstari wa 11 anasema Israeli wamefanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Mungu akaleta majibu kwa nini wamepigwa au mabaunsa. Walokole wa sasa wao wanajiangalia mwili, wanaangalia mavyombo kanisani, wanaangalia mavazi. Walokole wale walio wengi wanaangalia masuti, wanaangalia sare za kwaya. Mungu yeye nguvu yake haipo katika sare, haipo kwenye mavazi. Nguvu ya Mungu ipo kwenye utakatifu. Naongea na mtu. Walokole wale wakitaka kuokoka anatafuta kanisa ambalo limejenga maorofa. Walokole akitaka kuokoka anatafuta pasta mwenye kitambi. Walokole wale akitaka kuokoka anatafuta pasta ambaye kwamba inavyoonekana sasa pasta huyu anaweza kaanzisha ibada saa 2 akamaliza saa 2. Walokole leo sasa hawataki shida, hawataki changamoto, hawataki vita, hawataki maombi, hawataki mafungo, hawataki kuacha dhambi. Wanataka wawe kwenye kanisa ambalo wala halikemei dhambi.
Halina taratibu za Mungu, hata pasta wala hawaweki kwenye hizo kanuni, akemei dhambi, anawacha vile vile. Haleluya! Yaani hapa saa tano tano, hapa naona ni saa 5, wanatamani saa 6 kamili waende nyumbani. Hao ndio walokole wa leo. Walokole wa leo hataki maombi ya kufunga siku 3 kavu, anataka aambiwe kuja kufunga kutwa, afike kanisani saa 3, alafu saa 12 aende nyumbani. Hata hapo saa 3 haingii, usimkemee. Anaingia saa 5, anaanza analima, ikiwezekana hata kula anakula, unadhani amefunga, kumbe hapana. Hawataki shida, wanaelea miili yao, wanahurumia afya zao, wanaishi maisha ya starehe, wamebakiza jina tu Bwana Yesu asifiwe. Sasa nguvu ya Mungu haipo katika ubaunsa huo, haipo katika vyakula, haipo katika mavazi. Nguvu ya Mungu haipo katika madhabahu ambayo inameremeta. Hapana, nguvu ya Mungu inaanzia katika kiwango cha roho. Tunapotaka tuwe na mamlaka na uwezo wa Mungu, twende kuwapiga wale watu wachache, maadui wachawi, ili kuangamize, kuwavunje madhabahu zao. Lazima ujirishe kwanza kiroho, lazima upate maarifa kama haya. Haleluya! Wakati mwingine naomba nikwambie jambo moja, haya anakutesa, anakutesa kwa sababu gani? Unakaa hivyo namna hiyo, umefunguliwa kanisa hili, kanisa lile, unazunguka hapa na pale, ni kwa sababu gani? Aidha hujapata madhabahu ya kweli, aidha pia umeshampata mchungaji ambaye ni madhabahu ya kweli, lakini anachokuelekeza wala hujakufuatilia. Kwa hiyo maisha yako yanaweza kaa vile vile. Kwa sababu gani? Ibilisi amewekeza kitu kwa namna gani? Mchungaji anawekeza namna gani? Mzee wa kanisa anawekeza. Hii hapa mstari wa 11 Mungu akamwambia Israeli, mstari wa 11 anamletea madhabahu iliyojengwa ndani ya wale watu mpaka wakapigwa Israeli. Kwa nini? Anasema hivi, Israeli wamefanya dhambi, naam, wamevunja agano langu nililowaagiza. Haleluya kanisa. Kwa hiyo wewe unapookoka, unapompa Yesu maisha yako, ni mchungaji ametoa mafuta utendo kazini, ni mzee wa kanisa mtenda kazi. Unapookoka sasa, kuna agano lililoangalishwa wewe na nani? Kwa hiyo Mungu akuachi mbele kitendeka na wewe, connection ya Mungu, ulinzi wa Mungu, malaika wa Mungu, upako wa Mungu, uwezo wa Mungu, analinda watoto, analinda familia, lakini pia kuna maagano yanayomfanya Mungu akae na wewe. Na wewe. Na ile time unapovunja lile agano, sikiliza, anasema Israeli wamefanya dhambi, naam, wamevunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tendo la kuiba, tendo la kutenda dhambi linasababisha Ibilisi apate nguvu kwako. Mtendakazi, kiongozi, mzee wa kanisa, mshirika, mchungaji, jilinde na kitu kinaitwa dhambi. Unataka kanisa letu lina nguvu ya Mungu, Mungu atupiganie, wepo wa Mungu kae na sisi. Jilinde, jiepushe na kitu kinachoitwa dhambi. Haleluya! Hata kama dhambi umeipakaa asali, usiguse dhambi, usitende dhambi hiyo. Akasema hao watu wako Yoshua uliowatuma mabaunsa, kwa nini wamepigwa? Wala si kwamba mimi sikuwepo, wala si kwamba mimi singeweza, lakini sina namna ya kuwanusuru. Kwa sababu gani? Israeli humo hapo walipo watu wako waliiba, wanatenda dhambi, ni waasi. Yaani unawaona kwa nje wanamiri, wamefunga vitambaa vyao, wanaimba kwaya na sifa, ni viongozi, lakini wao ni watenda dhambi, wamevunja agano langu. Kumbe kitendo cha mtu kutenda dhambi, unavunja agano lako na nani? Basi kama umevunja mkataba wako na Mungu, basi Mungu hana ulinzi kwako, basi Mungu hawezi kutumia. Kama Mungu amewekeza huko kwako elimu, kipawa, karama, uwezo ndani ya Mungu kwako, Mungu anaondoa kwa sababu agano lenu wewe na Mungu limefanya nini? Limevunjika. Hapa tunaona kwamba uhusiano wetu na Mungu ni utakatifu, ulinzi wetu na Mungu ni utakatifu. Ni kweli, si kweli? Sasa kwa nini haya tupate? Kwa nini tupigwe? Kwa nini tupigane vita wachawi wachache? Kwanza ni hata kama ni wengi hawana uwezo kumzidi Mungu. Kwa nini kanisa lishambuliwe? Kwa nini uongozi upigwe? Na kuuliza wewe kiongozi, kwa nini upigwe? Kwa nini mchungaji udhoofishwe? Kwa nini kanisa madhabahu ikamatwe? Wewe ni mwenye dhambi. Jana analia mchungaji Yoshua, anasema Bwana umeniacha kwa nini? Hii ni fedheni ya aibu. Akasema sina namna, watu wako nilikuwa na mkataba nao, lakini sasa hawana mamlaka tena, hawawezi tena kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapone. Lakini wewe unasema wapone, hawawezi kupona kwa sababu mimi kwao sipo, hawezi. Haleluya, haleluya. Sasa nisikilize, mchungaji anataka kuona madhabahu yaliyojenga kwangu. Yeye adui, nguvu za giza, pepo wachafu, Freemasonic, waganga wachawi, Wanachokifanya ili wakupate, lazima wakushawishi kutenda dhambi. Ehe, wanakuingiza kwenye mtego wa dhambi, wanakuingiza kwenye tamaa za mwili, wanakuingiza kwenye ukahaba, watakuingiza kwenye wizi, watakuingiza kuchukua kitu ambacho sio cha kwako, aidha ni cha Mungu, watakuingiza kwenye wizi wa zaka, watakuingiza kwenye wizi wa zabibu, watakuingiza kwenye mtego wa kutoingia kwenye maombi, watakuingiza kwenye mtego wa dhambi, kupishana na taratibu za kiroho za kimungu. Basi sasa ukishakuwa tofauti na Mungu, basi na maana umekuwa tofauti na maagano nani? Mwanamume, unanielewa? Unanielewa? Basi na maana yeye shetani anachokifanya hawezi kuniweza mimi mchungaji. Mimi mtumishi wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, ni mtu wa rohoni, ni mnaziri wa Mungu, hawezi kuniweza. Lakini kama nikitenda dhambi, basi ibilisi ananiingia. La, anayesababisha kutenda dhambi ni shetani. Kwa hiyo katika kila dhambi unayoitenda inakupunguzia kiwango na kibali mbele za nani? Jilinde sana na dhambi. Na hiyo dhambi ndio beacon, na hiyo dhambi ndio chanzo. Dhambi unaitenda, iliyoitenda, iliyozoelea, hata wakati mwingine unaitenda kufanya ya kawaida. Hapana, hiyo dhambi ni chanzo, huwezi kupotea. Naongea na mtu? Hiyo dhambi, narudia, ni chanzo, huwezi kupotea. Haleluya. Mtoto anayezaliwa, kuna watu wazima hapa walioko hapa wenye miaka 70, 50 na kuendelea, hata mpaka 40. Watu namna hiyo, ukirudi nyuma sana, ukimvua koti lake au ni mwanamume, ingawa hapa kwenye bega kuna muhuri wa chanjo. Haleluya. Yaani hiyo chanjo ilikuwa na chanjo nyakati akiwa mtoto, na hakuna namna kwamba angechanja hiyo chanjo asipasingia pa jeraha, jeraha mpaka liingie. Lakini leo ukienda hospitali ukadungwa sindano, wala huoni tundu lolote lile. Ile ni chanjo, ni muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhuri. Yeyote anayepinga, kufika nyumbani jikague kwenye bega, aidha la kushoto au kulia, utakuta kuna hiyo chanjo. Nauliza, ipo haipo? Sasa leo kwani hatudungi sindano? Ilikuwa ni sindano kama ya kawaida, lakini hiyo chanjo ya nyakati hizo ilikuwa ni muhuri. Haleluya. Sasa huwe ni muhuri. Maneno ya Mungu anasema hivi, kila atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Basi hiyo ni chanzo, hiyo ni madhabahu. Wewe ni wa Ibilisi. Ibilisi anasema ni mtu wetu, hawezi kutuzuru, hawezi kutamka chochote kikawa. Huyo ni mtu wetu. Kwa hiyo Mungu anapambana kukutenganisha na hiyo madhabahu, lakini kumbe madhabahu hiyo wewe hujaijua. Wewe mwenyewe unatakiwa ivunje wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe piga kelele, sema mimi mwenyewe naivunja madhabahu, naivunja madhabahu, madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya ukahaba, madhabahu ya dhambi, madhabahu ya uasi. Tamka, sema kwa jina la Yesu, navunja madhabahu hiyo, madhabahu hiyo, madhabahu ya kusinzia, madhabahu ya kukaa chini, madhabahu ya urangira, navunja madhabahu, madhabahu ya kiburi, madhabahu ya wizi, wizi wa zaka, madhabahu ya wizi, madhabahu ya wizi huo, navunja madhabahu yangu sasa hivi, naivunja madhabahu hiyo, madhabahu kwa siri inayonifuatilia, wanayopitia au maadui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, navunja madhabahu, navunja madhabahu hiyo, njia, ukahaba, wizi, hasira, makelele hayo, unyongo hivyo, vinyongo hivyo, kutosamehe, navunja madhabahu, navunja madhabahu, kila muhuri, kila muhuri, kila antena, kila location, kila mlango wanaopitia, kwa jina la Yesu, navunja mlango huo katika jina la Yesu. Chukua nafasi ukae. Haleluya! Tangu hapo sasa Musa akapewa siri hiyo, madhabahu hizi na madhabahu zilizokuwa imejengwa kwa siri, haleluya, zikajulikana. Ni 11 mstari anasema Israeli wamefanya dhambi, naam, wamevunja agano langu nililoagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba tena, wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Hii mali ni ya wizi, pesa ni ya wizi, mke sio kwako, mume sio kwako, Nguo si ya kwako. Naongea na mtu sasa, anaichanganya na nguo zake, anachanganya na pesa ya kwake, mikono yake sasa anaichanganya na mikono mingine ya kichawi. Chochote ambacho si cha kwako sikiungamanishe na vya kwako. Vya kwako ni vya baraka. Haleluya. Lakini kile ambacho ni kichafu, ni cha wizi, sio haki yako, ni najisi. Naongea na mtu sasa, unapokiunganisha na mali yako kinakwenda kunajisi vitu vyako vyote. Mbuzi sio ya kwako, huyo kuku sio ya kwako, mayai si ya kwako, bata huyo uliyemchukua sio ya kwako. Naongea na mtu maharage uliyovuna hizi yani ya kwako, mimi si ya kwako, umeiba, umeunganisha na ya kwako. Hata kama ukiuza ukipata hela 500,000, 600,000 zitayeyuka, havitasaidia chochote. Kwa sababu gani? Umeungamanisha vitu ambavyo sio vya kwako, ni vya Mungu, ni kitu ambacho ni cha Mungu, ni kitu ambacho kimewekwa wakfu. Aidha pengine sio cha Mungu, lakini cha mtu mwingine. Umedhulumu kule, umeunganisha tena na cha kwako. Kilio cha mtu yule, machozi ya mtu yule yataharibu vitu vyako, vitapata unajisi, kwa sababu umeungamanisha kitu cha Mungu na kitu ambacho sio cha Mungu. Hizi ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini hizi pia. Kwa hiyo nikwambie nini? Iko hivi, mchawi anachokifanya na kutega mitego hiyo. Naongea na mtu, uliokota pesa kanisani, ulichukua kitu cha mtu kwenye madhabahu, ulidhulumu, uliiba. Naongea na mtu sasa, tendo la kufanya namna hiyo, ulifanya dhambi, basi na maana kwako kuna kitu ambacho ni najisi, hata kitu ambacho hakikustahili kuwa kwenye malango yako. Naongea na mtu hapa, hakikustahili. Umeiba sabuni ya mtu kwa semina, umechukua mafuta yake, ni najisi. Hayo mafuta unajipaka kwenye mwili wako yani ni najisi, ni laana, yatasababisha magonjwa. Umechukua simu ya mtu, toka hapo ulichukua kitu ambacho ni najisi, lakini aliyetega kitu hicho ni shetani, ni ufalme wa giza, ni pepo wachafu, wametutega, wamewatega vitu vya namna hiyo kanisani. Unakuwa na tamaa, ukisha chukua hicho kitu, wamejenga beacon, wamejenga mnara kwao, wameweka antena, wamejenga madhabahu. Kwa hiyo hata ufanyeje, huwezi kuwa na power ya Mungu. Jiepushe na kitu ambacho ni najisi. Bwana Yesu sana. Jiepushe na kitu ambacho ni nini? Ni najisi. Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Jiepushe na kitu chochote ambacho nini? Ni najisi. Huwezi kuwa na power ya Mungu. Huwezi kuwa na nguvu ya Mungu. Mtu anasema nitakunywa pombe wanioni. Anakahaba kwa siri. Ana uzinzi wake na mzinzi wake kwa siri. Ana malaya wake kwa siri. Hawakujui hakuwakoni. Lakini Mungu anafanya nini? Aliyekumtega yule mwanamume mbele yako na ukampenda ni kwa siri, sawa? Ni madhabahu iliyowekwa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Matendo yatendayo sio mema, basi ni madhabahu, ni beacon, ni daraja lao, wanaingilia. Hata ufanyeje, huwezi kuwa na power ya kuwashinda. Alafu tabaki kujiuliza, Yoshua anajiuliza naye, anasema Mungu, kwa nini Bwana, mbona unioni? Nilitenda nini? Mbona mimi Mungu umenikosea? Mbona watu wangu, mbona umeondoka kwa kibali changu? Sasa Bwana, singewacha wasivuke ule mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanavuka, walivuka, lakini hawana uwezo wote ule. Huwezi kuishinda Freemason mchungaji. Madhabahu itakamatwa, itatekwa. Hiyo nguvu ya Mungu inatokea kwa mtu ambaye ameacha dhambi. Jilinde chote ni dhambi. Ajili nacho. Tafuta kuona ni madhabahu ipi imejengwa kwa una dhambi ya siri, una dhambi ambayo imekaa kwa imekuzingira, umekaa nayo, umezoelea. Hata chochote ambacho si kwa ajili ya kazi ya Mungu, achana nacho. Narudia, chochote ambacho si mapenzi, sio kwa ajili ya kazi ya Mungu, achana nacho. Wamekufanya kuwa mwongo, wamekufanya kuwa msengenyaji, mchonganishi. Usikubali kuwa wakala wao. Naongea na mtu, usikubali kuwa wakala wao. Sasa wewe unafikiri wanasema maneno yanasema hivi, Mungu anasema hivi, kila atendaye dhambi ni wa nani? Sasa hebu jicheki kwanza. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kutenda dhambi ndivyo kadri ndivyo unavyokunyonya nguvu, nyonya nguvu. Tumzuie asihudhurie ibada, tumzuie asiende kwenye maombi, tumzuie asikeshe, tumzuie asitumike madhabahu, asiwe mtumwa pale. Wewe unazuilia, unasema sawa, okay, sawa. Yaani katika kila tendo lao linapunguza uwezo na ujasiri kwako. Na kinachotufanya tuwe na ujasiri wa kukataa dhambi ni mamlaka, ni uwezo ulionao kutokana na madhabahu uliyojenga ndani yako.
Kinachotusaidia tukatae dhambi. Mimi sitaiba pesa ni ya nani? Mimi siwezi. Anakupigia simu, anakushawishi kaba, anazungumza na wewe unakataa, anatega mikito unakataa. Ni hiyo uwezo ulionao ndani ya jinsi ulivyojipanga KUZIVUNJA madhabahu. Kwa hiyo kuvunja madhabahu si kupita kwenye madhabahu kama hii, unaleta nyondo, unapiga, unabomoa. Hapana, ni katika kutenda kazi ya nani? Achana na dhambi, jiepushe na chochote ambacho ni wasi, kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo utashangaa hata pastor akika mkono kwako akasema kwa jina la Yesu nakuvuvia uwezo na kuvuvia mamlaka, pokea, nenda na kutuma kama Musa kwenye mji wako. Mamlaka hii kwenye mikono hii gusa, nenda ukalime, nenda ukavune, nenda kufanikiwe, nenda mtoto ukasome shuleni. Kitendo cha kuweka mikono juu ya kichwa, utaenda kufanikiwa kwa sababu gani? Kwako hakuna michembe chembe, hakuna mabaki, hakuna ulichowekeza kwako, umekiondoa. Haleluya. Mungu akaleta siri akafichwa, akasema watu hawa uliowatuma ni wanene, ni mabaunsa. Sawa, lakini hawako pamoja na mimi, walishavunja agano. Tuna watu kanisani tunaishi nao, tunakaa nao, lakini alishavunja agano zamani. Alishavunja agano alipoanza wakati ameokoka, alishaacha kitu, ila anahudhuria. Anahudhuria, ni mwizi, ni mdokoaji, anahudhuria, ni mbea, mchonganishi, yani asiokote neno lolote lile la kweli ama si la kweli, anasafirisha. Ni mbomoaji wa kanisa, ni mbomoaji wa madhabahu, badala ajenge anabomoa. Punguza maneno yako, punguza umbea, punguza uzushi. Angalia ulichokibeba kupeleka mtu mwingine kinaenda kujenga, na ni kwa nini umpe hicho kitu? Ujumbe ule mpya unataka uimarishe, hata kama ni mbaya shetani afanye, lakini unampa Bwana, huku umetukia tukio fulani, unampa ili aimarike, amjue ibilisi njia zake, au unampa yani kama umbea unapeleka peleka mtu wa namna hiyo, wewe unatumiwa na shetani. Kwako ibilisi amekwisha jenga madhabahu. Katika mfano wa giza anasema huyu ni mtu wetu, anaimba kwa yenu hapa, lakini mtu wetu. Umeingia jikoni umedokoa sukari, umeiba sabuni, yani wewe ni mtu wao. Hebu mshike mkono wenzako muulize, wewe ni mtu wao? Muulize tena, wewe ni mtu wa kuzimu? Kwa hiyo ibilisi atatesa mke, ibilisi atatesa watoto, ibilisi atatesa familia, ibilisi atatesa mwanamume. Yaani shetani atakaa mle kwa sababu kaishajenga pale madhabahu. Wanajenga mpaka madhabahu ya kelele, magomvi kwenye ndoa, kwenye familia. Yaani wewe mwanamke unaabudu unaenda kutoka mwanamume, unaona mambo ni ya kawaida, hauna shida tu, mimi ni mwanamume, mimi ni mwanamume, hamna amani kwenye familia, ni vita usiku na mchana, wala hautaki suluhu. Tengeneza, tafuta suluhu. Hiyo ni madhabahu. Ibilisi anapata mlango wa kuingilia. Hata ufanyeje, hutokuwaga na mamlaka kumshinda shetani. Una kiburi mwanamke, una kiburi mwanamume, haujali nyumba yako, hauna busara, hauna hekima. Hata pengine unapokwazwa hauko tayari kuachana nayo, unatamani ulipe kisasi. Basi kwako wewe umejenga madhabahu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku yote ile tuwasimame kwenye kwa jina la Yesu, hamtoniweza na wapindua hapo huko vita, unakwenda kuwapiga wale wachache wa mji wa Ai. Nauliza tena, tunaweza tu hatuwezi? Tunaweza au hatuwezi? Eh? Nauliza tena, wanatuweza hatuwawezi? Afadhali aone ameshapata majibu. Haleluya. Sasa sio Yesu pia tunapindua, tunaangusha. Sio mwilini, ni roho. Makofi kwa Yesu. Inuka nenda ukaseme nao wafanye toba. Haya, inuka nenda ukaweke mikono. Haya, inuka fanya hiki na kile, taratibu hizi ili waondokane na hiyo madhabahu. Akamwambia, haya, inuka ukawatakase watu, ukaseme jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapo kiondoa kile mlicho nacho Eh? Hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Mstari wa 14, basi asubuhi mtaletwa karibu nami kabila kwa kabila. Ina maana kwetu sisi tumesema mmoja baada ya mwingine. Basi asubuhi mtaletwa karibu nami kabila kwa kabila, kisha itakuwa ya kwamba kabila ile atakayoitwaa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile itakayoitwa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile itakayoitwa atakayoitwa Bwana itakaribia mtu kwa mtu. 15 mwisho. Haleluya. Tena itakuwa ya kuwa kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atateketezwa kwa moto. Makofi kwa Yesu. Kanuni na utaratibu wa Mungu akasema hivi, kila mtu atakuja mtanikaribia. Sasa mtu kwa mtu, kabila kwa kabila, nyumba kwa nyumba, na kila mtu atakapoitwa, atakapoletwa kati yenu, itakuwa mtu aliye nacho kitu ambacho kimewekwa wakfu, aliye na kitanzi, aliye na hiyo madhabahu chafu, anasema mtu huyo atateketezwa. Akawaambia kwanza jitakase. Mtanipata nadhani. Aliwaambia kwanza jitakaseni. Baada ya kujitakasa, yawezekana watu wajitakase, badilikeni, acha dhambi. Lakini aidha siku ya tatu ya nne tutaletwa madhabahuni, kila mtu atakayemwekea mikono, kila mtu atakayetamkiwa, kila mtu atakayevuka mahali hapa, mazingira, atakayesimama hapa atakuwa anakaguliwa. Kama wewe mama Kayoyo, wewe mama Carolina, wewe mzee Petro, bado umeficha dhambi yao, anasema atakayekuja na dhambi hapa atapigwa chini na kuteketea. Shika mkono mwenzako mwambie kitu cha kubasa. Sasa Mungu, haleluya kanisa. Watu wanafikiri Mungu yeye ana, haleluya. Unapoacha dhambi, unapoacha uasi, unapoacha kitu ambacho si cha kwako, unapotenganishwa na hiyo dhambi. Lakini sio issue ya kuomba, kuomboleza, kulia machozi mengi. Hapana. Mungu anatazama kwanza mtu akasema walete wapitisha hapa. Baada ya kuomboleza, baada ya kufanya toba, baada ya kukabidhi vitu ambavyo sio vya kwao, baada ya kutakasa, kutakasika, baada ya kumaanisha haya utayari, ukasema tayari, basi kila mtu atakuja mmoja baada ya mwingine, familia kwa familia, kabila kwa kabila. Hebu nionyeshe mkono wako hivi. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mkamilifu. Asubuhi umeomba toba, asubuhi umejitakasa kwenye mafungo wiki iliyopita, shusha mkono. Kwa mfano hivi saizi naanza kuona kana kwamba Mungu ametokea anasema jambo hili, unaweza ukanusurika. Akasema atakayepita hapa aliye na dhambi, si umeomba siku tatu siku mbili, si umefunga? Hapana, hapana, si umeomba hapo Jumapili, jana Alhamisi, si unafundishwa kila siku? Kama hujaacha wewe ni mwenye dhambi, sema mimi sio mwenye dhambi, mimi sio mzinzi, sio kahaba. Haya, kama sio kahaba pita hapa. Wewe kama sio mwizi wa zaka wa kuchira, na huwezi kupigana vita na kashinda, na wala pepo hawezi kuacha wacha. Nguvu za giza zinaokalia, uwezo wa Mungu hauko kwao, mamlaka, ishara za Mungu hazipo kwao. Kwa sababu gani? Wao watu ni wezi na wamelaniwa. Sasa mtu yeyote ambaye ana kifungo cha giza ana laana. Naongea na mtu ana pepo wachafu amekaa juu yako. Sasa inakuweje? Sasa tutaondoaje hiyo laana kwa mtu itoke moja kabisa mazima? Haitotoka mpaka mtu atakapojitambua dhambi yake. Kwa hiyo laana ni laana, ina shina, laana ina madhabahu kwako, pepo wachafu ni kwako, wana maagano. Haleluya. Wana maagano kwa sababu gani? Hujamwamini Kristo, hujakubali Kristo. Hata pengine mtu anaweza kanatania, anafuatilia mtandaoni, anapiga simu, saidie, niwezeshe. Hamna cha kuwezesha hapa. Tusemeshe ukweli. Hata pengine mapasta tunakuwa sadaka za watu kule, hebu wafundisheni kwe, acha dhambi. Piga kelele, sema acha dhambi, sema acha dhambi. Laana ikuachie, magonjwa kuachie, malazi yakuache. Acha dhambi upate nguvu ya Mungu. Makofi kwa Yesu. Anaweza kuwa ni mtenda kazi, Anaweza pia akawa ni mchungaji, anajiuliza, mimi mbona natumia jina la Yesu, mimi mbona natumia mamlaka, mimi mbona siponye, mbona sione ishara, mbona sione kila kitu? Au wewe nenda ukatengeneze kwanza. Shika mwenzako mwambie nenda katengeneze kwanza, jirekebishe kwa Mungu. Hawezi kuwekeza mamlaka kwako, maana kwako tayari wameshawekeza. Wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo kwenye madhabahu hivi ninavyoona, kwenye huduma hii mimi nilionayo inayoongoza watu hapa, hapa ndipo kuna dhambi yako. Hapo kwenye kituo chako humo ndio kuna mapungufu, kuna maelekezo ya Mungu, kuna taratibu za Mungu ambazo mimi napewa na nizifuate. Lakini pia na mimi najaribiwa, na mimi nategwa mitego, na mimi napitia misukosuko kama wewe mwanadamu wa kawaida. Haleluya. Sasa hapa penyewe, hapa ndio kuna mtihani, hapa ndio kuna majaribu, hapa ndio kuna vita, lakini hapa pia kuna utaratibu na kanuni za nani? Za Mungu. Unazifuataje? Unafanyaje ili Mungu akuamini, ili Mungu aniamini, aongeze kitu kingine. Shika mkono mwenzako, mwambie niombee. Na wewe mwambie pia jiombee. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu nakipokea hata nikikuachia hapo. Tuendelee tusiendelee? Hata nikikutoa hewani eti. Tuendelee. Kuna mtu nasema naye mpige Yesu makofi.